Yo, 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 ni TFYG TV na hapa tumepatana na jamaa anaitwa MC Mafumbo. Atuelezee kwa urefu yeye anaitwa nani na anafanya nini katika hii shule ya Kisiwa Technical Training Institute na leo ni siku gani? Karibu Mafumbo.
So kwa majina kamili najulikana kama MC Mafumbo Reptile the Poet Kenya. But surname naitwa Mafumbo. Christian name ni Felix Reptile, jina ya kazi, alafu pia mwalimu Bonoko. Ukikuja kwa upande wa mwanafunzi, mi nafanya electrical. But kwa napiga spoken, mi ni MC, apart from pia mi ni comedian.
Okay, kando na hayo, labda kulingana na hii hafla ambayo inaendelea katika hii shule, ni shughuli gani imekubamba labda katika densi za cultural, tuseme densi za kisasa hizi, ni shughuli dance gani unaona hii dance imekubali na wamefanya zoezi kulingana na ubora wao?
Mi naipa group ya Toxic Dance.
Toxic Dance wamechapa hii kitu. Hiyo ni modern eh?
Hiyo ndo modern msee.
Na labda nikuulize ni nini ambao watu wa culture wanahitaji kufanya, labda pia hao siku nyingine waone kama wabora katika ubora wao.
Sasa umeona shida pale inatokea, shida ni moja. Tumesema ni creative culture modern, ni modern. Unaenda kupiga kitu kwa mfano watu wa comedy. Unaenda unapiga kitu iko online, kitu ya kina MC Tricky, be creative msee. Unakuja unapiga ngoma ingine msee, mtu alishafanya nini? Hapo ndo tuna lose. Hii ni talent na ni yako msee. Yeah.
Labda ni kulingana na wewe ni nini ilifanya labda ikakuchochea sana kukuwa MC, kukuwa comedian, kukuwa poet? Ni nini ilikuchangia sana?
So tutaanza na kazi ya MC. Kazi ya MC by the ni mentor wangu na mwite MC Vajo, my brother. Yeye ndo amekuwa na ni mentor nikikuwa online radio nini inaitwa Tom Best Radio. So hivyo tu part time kwenda naye road show nini, pia nikapata psyche ya UMC hivyo. Alafu comedy nilianza since class 8, that is Kimilili Boys Primary, kujoin high school of which ni Teremi, ndo talanta ikaanza kukua. Spoken word ni my mentor form 4, alikuwa anaitwa Peter Ngugi all the way from Nairobi bana, yeye ndo alinimenta nikapenda spoken, nikaona kumbe niko na content msee, hivyo tu.
Na labda kwa ufupi tu tuelezee ni ule mtu ambaye labda ako na talanta ya kudance, labda ya kuact, labda ya kuwa MC na labda hajaanza juhudi zozote kuhusiana na talanta yake, unamwambia vipi?
Mimi nakwambia changamoto ziko bana, jiamini, unaweza, unaweza. Bana, usikubali ufinyiwe chini. Ukishakubali ufinyiwe chini, waambie uwezi ukubali, hapo ndo na lose msee. Siku na talent until the time nilishikwa mkono nikafanya nini. Sahii bana, kwa sahii watu wa media usitarajie ushikwe mkono, tarajia we mwenyewe ni push up. Ukiangalia watu kama wanafanya journalist sahii si makaratasi. Mulamwah amefanya nini? Engineering, ako wapi sahii? Ukiangalia mtu kama Wilbroda ako wapi? Hajafanya ele journalist. Ni kitu unaleta kwa media so far, creativity yako itakupea kazi. Ni hivyo tu, kama uko na creative kamba na perform wakuone.
Na MC Mafumbo, katika mitandao nimekuona labda una wafuasi wengi, na ningependa uniambie ni changamoto gani unapitia wewe kama msanii, labda unaunda sanaa zako na unaona kidogo hazipigi kiki. Changamoto gani unapitia wewe kama msanii hasa?
Changamoto zipo na changamoto ni si wenyewe hapa kwa hapa bro, tunapigana vita. Wasanii kaa wa Kiluya for example tu, hawa Deluya Big Four kina Steve K hawa nani, wenyewe ni vita ya hapa na hapa. Sitaki huyu jamaa grow, sitaki huyu jamaa grow nini, ni hivyo tu kupigana vita nini, alafu mwenyewe kutojiamini unaweza, hivyo tu. Ha.
Na labda kulingana na wewe ni achievement gani umepata kulingana na talanta yako, kutokana na talanta yako umefaulu vipi na labda umefaidika vipi kutokana na talanta yako kufikia sasa?
So far kwa hii talanta yangu achievement nimepata ni anytime naweza angalia hadhira, naweza kaa any place, naweza fanya kila kitu, naweza kaa anywhere, naweza fanya kitu chenye si hao wanafanya. Umeona, na niko different totally since nini content naweza create by that.
Na ule mtu mwenye labda anakuwatch, unaweza kuona muinspire na anataka kukufuatilia katika mitandao, tuambie labda Facebook unajiita nani, TikTok unajiita nani, YouTube, hizo mitandao zote, kuna mtu labda anafurahia na hii story yako na angependa sana kufuatilia, labda unamuinspire.
So kwa TikTok najiita MC Mafumbo the Poet Kenya. Haya, alafu ukikuja FB najiita MC Mafumbo Reptile. Ukikuja YouTube ni the same, MC Mafumbo Reptile the Poet. Alafu IG ni the same tu. Fika hapo kani YouTube to subscribe, to like, TikTok pia to follow, to like. Bana bro, alafu kuna content inakamu ya poet. Ni hapo tu.
Sawa, shukran sana. Na labda ule mfuasi wetu ambaye ana watch hii clip, unaweza penda kumwambia nini kujihusu wewe mwenyewe, kitu ambacho labda hujaambia watu wengi, lakini wewe mwenyewe unajielewa vizuri. Ni kipi labda unakijua kulingana na wewe na yule mtu ambaye ana watch hii clip labda hakijui na ungependa leo akijue?
So kujijua kuhusu mimi kivipi?
Labda wewe kuna kitu ambacho unakijua, labda umekiweka tu kivyako na watu wengi hawakifahamu ama wanakifahamu kulingana na akili zao, na leo ungependa labda kuwaambia sivyo vile wanavyofikiria, labda ni hivi ndo mambo yalivyo.
So naweza sema kitu ambacho mi nakijua kujihusu bana, mi najua hizi miezi kadhaa za mbele bana, ndakuja kuwa star sofa juu nimeanza na FB bana, na post one day inapiga 1.6 likes one day nini, ndo nikajua kumbe ninaweza mse. Nilikuwa napiga post inafika 24 likes, comments ni 3, ni hao ukiangalia ni hao watu hapa tu. Alafu siku hizi TikTok pia inapanda kila siku, imeka 5 days iko sahi na 700 followers nini, of which bana tufika hapo nini msee. Alafu bila kusahau Talanta Focus Youth Group pia wako hapa kunecha sisi watu wa Talanta, ni hivyo tu.
Shukran sana na asante kwa muda wako. Labda wakati mwingine tukipatana utakuwa na achievement zingine na utakuwa na story nyingine ya kuambia mafans wako. Shukran kwa muda wako.
Ah, shukran jamaa.
Asante.
Sawa.